Inakutanisha wewe mtazamaji na mastaa wako mbalimbali, mastaa ambao unapaswa kuwajua wewe, wajue jinsi wanavyovaa, wanavyoishi, wanavyotembea. Na kikubwa zaidi ni swag. Tunaangalia zaidi swag, wanavaaje, wanatokelezeaje, ni maisha yao yakoje kwenye maisha ya swag, wanapendezaje. Leo tutakuwa na designer mkubwa aliyekuwa anamdesign Diamond anayeitwa Q BOY. Unataka kujua Q BOY ana design nguo za aina gani, anavaaje, yeye mwenyewe alianzaje kudesign, maisha yake yakoje? Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha SwaggInTown, kama leo tutakuwa na msanii mkubwa, msanii pia designer. Mimi namjua kwa jina la Q BOY au Mugachelele Boy. Tumemkuta kwenye mambo, uko poa?
Mambo poa, niko fresh kabisa.
You look so amazing.
Thanks so much.
Umependeza sana.
Always.
Watu wanataka kujua Q BOY ni nani? Kwa tuambie wewe ni nani?
Ya Q BOY. Okay, by the way, I go by the name of Q Breezy, mzazi wa mavazi, mkali wa hizi kazi unazoziona hapa. Q BOY ni kijana ambaye ni mtafutaji, kijana ambaye alitoka kwenye familia ambayo sio ya kimaskini sana na sio ya kitajiri. Ni kijana ambaye ni mtafutaji katika kuitafuta riziki na kuiwakilisha future yake au dream yake ili iweze kufika kwenye malengo ambayo kila siku anakuwa na ndoto za kuweza kufanya kitu na kuweza kuikwamua familia yake. Yani naweza kusema tu ni mtafutaji.
Yeah, that's good. Jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili naitwa Majaliwa Kasim.
Oh, Majaliwa Kasim.
Ndiyo.
Okay, kidogo tuite Kasim Majaliwa.
Ndiyo.
Wewe ni nani? Watu wanakufahamu kama ni designer, watu wanakufahamu ni kama mwanamuziki. Tuambie wewe ni nani katika industry?
Katika industry introduction ya mimi, baadhi ya watu wengi walinizoea kama mwanamitindo, mtu wa nyuma ya pazia kumdesign msanii anaitwa Diamond. Vile vile tena wasanii ambao wanaopatikana WCB wote ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na kwenye muonekano ni sekta, yani naweza kusema nilikuwa na play sekta ya kwenye muonekano pia upande side A. Side B ni mwanamuziki ambaye alianza kuimba zamani sana, japokuwa nimeniona jana, ila ni mwanamuziki ambaye alianza kuimba zamani sana sana, since way back nafikiri.
Okay, speaking of mwanamuziki, napenda kujua ile nyimbo yako ya kwanza, wapi idea ulipata ya Muga Chelele?
Mugachelele ni wimbo ambao ulikuwa umetengenezwa since nafikiri zamani sana, nilikuwa nimeutengeneza, lakini katika kutengeneza maadhi yake au mandhari yake hayakuwa mazuri sana. Ikaonekana kwamba wimbo ulikuwa mzuri na kila aliyekuwa anausikia anasema da, wimbo ni biashara, kwa nini usiuboreshi ili uweze kuwa kwenye level za juu. So ile idea nilikuwa nayo, alafu baadaye nikarudi studio tena nikaweza kubadili, yani nikaweza kubadili.
Kuimba. Okay, fine. Na nimeona mule kwenye Muga Chelele umeimba kama kilugha fulani hivi umechanganya.
Ndio.
Yaani kilugha gani kile?
Kile kilugha ni kilugha kinapatikana Kigoma, ni lugha ya Kiha.
Oh, okay, mimi nilikuwa najua labda ni nje ya nchi, kumbe ni Kia.
Ndio. Ndio.
Fine, napenda umeweka vitu vya kwetu, uhalisia zaidi na uasili zaidi.
Ndio.
Wewe saizi una nyimbo mpya na tunaona nyimbo yako kali, video ni kali sana.
Ndio.
Ya, niambie idea ya ile video ilitoka wapi?
Idea ile video ni katika idea ya vitu ambavyo mimi nilikuwa naishi South Africa, na nilivyokuwa naishi South Africa kama vijana tulikuwa tuna cycle ya sehemu kama kisaluni kama unavyoona.
Yes.
Sasa pale saluni kulikuwepo kama madirisha, vitu kama hivyo. Sasa kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Karo. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Karo, basi alikuwa akipita lazima watu yani utasikia miluzi hapo kwamba da, mwanangu Karo kapita. So ile situation ile Karo inamaanisha kwamba alikuwa ni mwanamke mzuri ambaye alikuwa na vigezo vya kila kijana alikuwa anataka amuone huyu Karo. Sasa alikuwa anajua kutembea, alikuwa na shape nzuri na nini. So hicho ni kitu ambacho nilivyotaka kutengeneza ule wimbo wangu nilikuwa naleta picha ya ule Karo.
Ya Karo, yeah.
Ndio. So nikaona kwamba da, huu ujumbe nikiupeleka kama Karo itaonekana kwamba mbona kama namwakilisha mtu sana, wakati hii Karo mi kwenye lugha yangu tena upande wa pili ina maana yani nikigeuza Karorero.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo inapokuwa Karorero inakuwa kwamba vigezo au mfano.
Still bado jina la huyu mwanamke Karo na still bado vigezo vyake, yani ikaniletea kitu cha mimi nikikiwakilisha kwenye nyimbo naweza kupata kitu kizuri.
Vigezo okay. That sound nice. Mule ndani kwenye ile nyimbo, naomba nisitoke kwanza niingie kwenye ile video yako.
Ndio.
Mmependeza sana, mmevaa mavazi ya tofauti.
Ndio.
Ni nani aliyo design nguo?
Mwenyewe peke.
Oh, ni wewe pia.
Ndio.
Kwa hiyo umefanya design na nakuona saizi una design watu wengi na kuna nyimbo moja pia ya Young Dee, niambie, uli design mwenyewe?
Ya, pia nyimbo ya Young Dee ambayo ni mpya inaitwa Bongo Bahati Mbaya, nili design mimi, ila nikiongelea kwamba video yangu mimi kila chochote ulichokiona pale kinahusisha muonekano, nilihusika mimi mwenyewe peke yangu.
Yes. Yeah, kama mnavyomuona Q Boy anasema ile nyimbo kaifanya mwenyewe na kama mnavyomuona kajidesign mwenyewe.
Ndio.
He's so nice. He's so good and ni good what? I'm sorry.
Looking.
No, good, not good looking. You are good designer.
Okay, good designer, yeah.
Yeah. Mimi naongelea design kwa sababu umependeza sana na watu wanapenda kujua wewe maisha yako kiujumla vipi?
Okay. Asante sana.
Una boy, una, I mean, una girlfriend?
Actually, swala la kuzungumzia girlfriend ni swala la private sana in situation like, lakini mimi naomba kwamba waelewe kwamba mimi ni mwanaume pia, siwezi kukosa mtu wa pembeni yani. That's it.
Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona Q Boy kaliruka swali langu la kuwa kama yeye ana girlfriend au hana, lakini sio mbaya. Twende kwenye break fupi, alafu tukirudi tutamjua Q Boy kiundani zaidi.
Hala.
Again and again. Wala sio mi wala we wewe, riziki yangu mi na wewe yeah. Wala sio mi wala we wewe, riziki yangu mi na wewe yeah. Ndiye apangaye atoae, ndiye apangaye atoae. Unaanzaje?
Speaking of Diamond, nataka kujua ni tangu uondoke WCB, umeshawahi kuongea na Diamond mkawasiliana, na mara yako ya mwisho ni lini kuwasiliana naye?
Ya mpaka sasa nafikiri ni miezi 3 ya kitu kama hicho.
Wow. Na uliondoka lini pale?
Miezi 3 pale.
Ni miezi 3. Kwa hiyo means toka uondoke mpaka sasa hujawahi kuwasiliana naye.
Ndio. Ndio.
Hujawahi kuwaza labda kusema okay fine, mimi ni binadamu na wao ni wanadamu, kwa nini nisiwasiliane naye? Hujawahi kuwaza kumpigia?
Kupiga simu unampigia, ujue unapoona mtu unampigia simu mtu kwa kuona kwamba anakuhitajia. Sasa mtu tayari alikwambia uende nyumbani ukae, na ukaambiwa kwamba utapigiwa simu urudi kazini, na wewe umeenda umekaa nyumbani. Kwa hiyo unapiga simu urudi kazini au unasubiri upigiwe simu ili urudi kazini?
Ah, which means unasubiri upigiwe simu mpaka I mean, ili urudi kazini.
Ndio.
Okay, kuna kusalimiana, kusema labda nimsalimie ndugu yangu tulikuwa naye.
Ana kusalimiana siku hizi ndio maana walitia shortcut pale, kuna SMS mambo vipi nini. So kama mambo vipi pia unaona kwamba hazijibiwi, je, una bado still unapiga simu kwa kujipendekeza au inakuwaje?
Okay, kwa hiyo ushawahi kutuma hizo mambo vipi na haukujibiwa?
You never know. Simu zingine zinakuwa ni private, but anyway mtu ambaye mlikuwa naye na yani kuna kitu kimetokea ambacho ni cha surprise kwamba uliambiwa nenda nyumbani ukakae, tutakupigia simu. Nina imani kwamba kila mwanadamu ataenda kukaa, lakini vile vile lazima unamzungumzia na uongozi pia. Niulize sasa, uongozi je, uliwacheki ili uweze kusummarize?
Yeah. Speaking of Diamond, nikimwongelea Diamond naongelea uongozi mzima wa WCB.
Ndio.
Diamond, kwa sababu ulivyotoka mlikuwa kwenye crew na mlikaa kikao.
Yeah, mi ndio.
Kwa hiyo vipi ile crew?
Usisahau niliambiwa wiki 2 napigiwa simu.
Wiki 2. Yes.
Sasa baada ya wiki 2 zikaenda 3 mpaka mwezi,
Nao ni miezi 3.
nao ni miezi 3, ilibidi nitafute namna gani naweza kuongea na uongozi ili tuweze kulisolve, lakini kila kiongozi nikimcheki yupo busy na hana time na kuongea na mimi.
Yeah.
So as long I had to focus on my dream, I had to do what I gotta do.
Sasa unapokuwa WCB ni nani zaidi unatakiwa uongee naye? Kwa sababu umeshasema crew mlikaa, lakini WCB tunajua kuna ma managers, kuna sijui kuna Babu Tale, kuna nani, ni nani sasa? Naamini kuna Diamond, kuna wasanii wengine. Ni nani mwenye usemi wa mwisho, yani mwenye final say ambaye Labda itakiwa communicate naye na mmalizane, ni nani?
Yani Kitu elewe kwamba Diamond ana manager, ana managers watatu.
Yes.
Kwa hiyo mpaka imefikia hatua huko miezi mitatu na kutokuwepo mawasiliano, kutokuwepo kazini, nina imani hawa manager wote watatu tayari nishakutana nao na kuongea nao, lakini mwisho wa siku inakuwa kwamba appointment za wewe, yani kuna kuwepo ugumu mpaka kiasi ya kwamba wewe mfanyakazi afu na appointment unakuwa upate za wale watu ili uweze kuongea nao ili uweze kusuluhisha tatizo lako. So mwisho wa siku unakuwa wewe ni mwanadamu. Sasa mbona kama watu mimi pia pale umuhimu wangu upo na watafuta wapo pia, lakini wananiwekea ugumu fulani. Kwa hiyo I have to focus on what I'm focused for. Yani lazima ni focus na kile kitu ambacho, kwa sababu inaonekana kwamba nachokitaka au napotaka kujisalimisha kwa watu ambao wasiotaka usalama.
What you doing?
Kwa hiyo mimi pia inabidi ni focus na kule ambapo naweza kupata moja mbili tatu, kwa sababu kilichokuwa kinanikutanisha na WCB ni riski, na kama mlango wa riski umefunga upande wa kushoto, basi na imani upande wa kulia bado still, kwa sababu bado ni mzima, kijana, nguvu zipo, na imani Mungu atanifungulia pia.
Yeah, that's good. Now ukikutana leo na Diamond, yani kwa mfano Diamond anakuangalia hapa anakusikia, utaongea naye nini?
Ndio.
Unataka kumwambia nini Diamond?
Mimi namwambia kwamba wala kitu nachokiongea ni ukweli na kilichopo ni ukweli, na mwanadamu yoyote anawishi kuwa tajiri kama walivyo matajiri wote wanaowajua duniani, ila katika kutafuta unaweza kuwa ni chura unaruka, alafu kaja mtu anakupiga teki, kwa hiyo anakutoa kwenye rail, kwa hiyo unampoteza mtu mwelekeo. Kwa hiyo kama unaweza kumpoteza mwenzako kwenye mwelekeo ni which means kuna kuwepo kitu kinaitwa kukatishwa malengo.
Malengo. Yeah.
So mimi naweza kusema kwamba ndoto zangu ilikuwa nifanye vitu vingi ili niweze kupata mafanikio mengi,
Okay, which means malengo yako yamekatika. Yani kuna malengo fulani yamekatika, yani umerudi nyuma.
kwa sababu miaka mingi sana nilifanya kazi na kampuni, alafu na kampuni, naweza kusema miaka mingi sana nilifanya kazi na kampuni, lakini kwa kosa lidogo ambalo mpaka sasa ni swali kwangu mimi, hivi je, ni kwenda kupaki ile gari pale au kulikuwepo vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatengenezwa au sijui, I don't know. Kwangu mimi still I have a lot of question on my mind.
Okay.
Naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Hiyo ndo game ya sasa, game ya Instagram ama Facebook pia na Twitter. Less writing rhymes, more taking pictures. Funny ndo game watu wanayofanya hivi sasa. Game ya artworks and captions kwenye mitandao. Promo mwezi mzima, song wanaiachia mwezi ujao. Mwezi mzima mambo anisaidie kushare baba lao, mpaka naona noma sone naletea madharau. Na ukizingatia kwamba sharing is caring, if post imetulia hitaji kwamba mimi nitashare it. Wengine wanafeli, wanaomba niwasaidie kushare bila ta salamu. Really? Watu watakasikize track kwa redio, tuna share tu mapics, kumbe track yenyewe sio.
Yeah. Hii ni kwa wale wana wote ongo ongo naombea. Let's get him.
Tangu naanza kuwa nijijua, so nikaanza jiepusha na umbea na jopo la washikaji waliozingua, kisa tu walinijua, so nikaona maisha sio fair. Kuna kimbizana na Mr on air, huku napambana walishe niote sawa, ingawa nachana vya maana tofauti sana na jana, kipindi nafanya pana alicompare na be washikaji so msafi, niko solo na gari sina mwendo kasi, niko doro, ndo maana ta babes wakare wani photo au na kasoro. Gotta know it's like mi nataka ukadithie pia stori hizi, naandika mavitu anatoka kichwani, so ya wizi. Afu sina muda maana kila siku niko busy, siwezi hata kulala nyumbani, mama ananiona chizi, shua ndo ananiona popo giza. Main chick mara utaniliza, napiga chops kama loco pizza, wananiuliza shit.
Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Haturoll na wewe
Kwa sababu ya uongo na umbea, kwa sababu moja tu ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea. Sababu moja tu, sababu moja tu, sababu moja tu, ya uongo na umbea.
Nikichomoka maskani najiona niko vitani, na naweza kuona ni utani, maana hata vita ni fani. Tangu tunaenda kwa bani zile CD tunabana, alafu tunarudi nyumbani hakuna CD player. Leo nimetoka nigga, nataka play fair, how fair, shopping zangu ni Mayfair, nikishtuka chai zangu ni Protea, niko na machi so please I don't care shit. Na mbona tuko now you broke nowadays, lame niggas what you know about games, tryna overtaking MCs, killer verse now your rap is crazy. Why wanna own I'm faking, mimi ninajiona I'm straight in. Wakiongea shit about it, siwasikii 'cause najua deep inside I'm rapping.
Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea, haturoll na wewe kwa sababu ya uongo na umbea, kwa sababu moja tu ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea. Sababu moja tu, sababu moja tu, sababu moja tu,
Yeah.
ya uongo na umbea.
Mic check 1 4, yani bounce and bounce. Yo, utasikia. Na mtoto mkali kala chepe brows chini vansi. Yo, utasikia. Kitambo nipo street sitoki kama swags bwana Salman. Yo, utasikia. Na boy, you know mimi chafu nigga path kuna brown chick. Yeah. Na kama ipo sitco naweza kuchana. Yeah, tawaficha sana huu na kama ikikwa beat na ukashindwa kuchana. Tazomewa sana huu na kama naishi street na ukashindwa ku spread na ma real niggas ambao tuna keep it real na kwanza kucheka cheka kutwa nashinda kungama kama gay nigga mjika leo get shot nigga mana kuimba kama mimi pia uwezi. Yeah, ukiambiwa uimbe nyimbo zangu mimi pia uwezi. Yeah, ukiambiwa fanya kazi unachagua kazi ngumu pia uwezi. Yeah, unachonishangaza mpaka kwamba Mungu napo pia uwezi. Yeah, nigga, you serious man.
Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea, na wewe kwa sababu ya uongo na umbea, kwa sababu moja tu ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea. Sababu moja tu, sababu moja tu, sababu moja tu, ya uongo na umbea.
Yeah. We just say goodbye to the bottom and hello to the top. That's the low life lifted, man. OMG, that's the major key.
Kumbe wanatamani nijifiche, nikose pesa, nikose na mishemishe.
Put your hands in the air if you hate when the haters gonna hate y'all.
Aliyeniumba hata asinikumbuke, sina makosa nao wananiombe nife. Hawapendagi kuona hata na hema, wakinikosea eti nibakege kimya. Nashindwa kuwa na wasi, wana roho za kinyama. Sina damu ya usepetu, ningetenda wema. Niliamini wengi ni marafiki, kumbe marafiki wachache, wengi wanafiki. Kisa wamekosa mkate, chai hawataki, mafanikio tu kidogo wana maki. Kwa Mungu na haki, zogo staki. Wana maneno maneno ya mwendo kasi, siwapi nafasi hata wakidisi. Eti tami najisikia nipunguzeni sauti. Oh, mbaya so. Oh yeah. Roho mbaya so. Oh yeah. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Sikia, ona wakibao na waficha kwangu, roho yangu so yao, nipe tano zangu, epuke na wafarao, mimi ni kiza wangu, na riziki nilionao ni ya kwangu yangu. Nikaza kweli wao wanapiga domo, promo zina feli, sijashikwa mkono. Wengi wanakijali jeuri na maneno, nimejifunza kupitia naishi kwa mifano. Hawapendi niwe high, wana let it down, never stop my life, help me Baba Godo. Wanna pray me ni die, wao wafurahi, sijawakosea, wanipenda hata kidogo. Kwa Mungu na haki, zogo staki.
Wana maneno maneno ya mwendo kasi, siwapi nafasi hata wakidisi, eti tami najisikia nipunguzeni sauti. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Tarumbeta, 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 eh. Wanapepeta na pepeta na pepeta na pepeta, we Rombayaso, oh yeah. Rombayaso, oh yeah. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona.
Na ulisema utaninua nikianguka, itojalisha mara ngapi yangu nafsi ilitulia pale kati, yani mixa nikajinadi, nikajinadi baby nikajinadi, mi napendwa nkakataa na washikaji kwa ajili yako, nilitafuta mahitaji, nilitafuta mahitaji, na japo sio sana niliuchosha mwili na akili, hatujawahi kukwaruzana baby, nini kilikubadili? Hii safari ndefu uliona kila siku hazijidili. Yes, nilisign ndogo, wao walisign za mamili, na kuna sehemu yes nilishindwa lipia bili, na hiyo ilinipa stress, moyo wangu mimi mwepesi. Haina noma baby girl, just come back.
Yeah, it's not too late. Penzi lako halijakwisha mama, it's not too late. Kwani umenijaa moyoni, it's not too late. Yeah, isingependa nikuite ex love, it's not too late. Yeah, baby vumiliana na mimi this time, this time, oh this time, oh yeah, this time, this time, baby vumiliana na mimi, yeah.
Aya, mi nakupokea mama, ni kweli umenishika japo iliniuma sana vibaya walimwengu alivyofanya wakakuchezea na kukona hauna maana. Hilo nalijua, wote si wakamilifu, sema moja na mchaguo, unavumilia mapungufu, mapenzi moto moto na zawadi za mikufu, japo moyo ulumie, ila tena na kuruhusu. Ona ulipoenda umerudi, umekuumiza tena, unaniambia ulishindwa kujizuia, kila unapokaa kwenye fikra na kujia wazimiss text na simu kukupigia.
Yeah, it's not too late. Penzi lako halijakwisha mama, it's not too late. Kwani umenijaa moyoni, it's not too late. Yeah, isingependa nikuite ex love, it's not too late. Yeah, baby vumiliana na mimi this time, this time, oh this time, oh yeah, this time, this time, baby vumiliana na mimi, yeah. Furaha yangu baby mimi kuwa na wewe, unahisi raha. Ooh, baby nice raha. Yeah, it's not too late. Penzi lako halijakwisha mama, it's not too late. Baby, umenijaa moyoni, it's not too late. No, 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 no. Isingependa nikuite ex love, it's not too late. Yeah, baby vumiliana na mimi this time, this time, oh this time, baby no, yeah, this time, this time, baby vumiliana na mimi, yeah.
Asante sana. Ulikuwa na mimi Happiness Chaula na
Q BOY Msafi.
mwanzo wa kipindi, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Asanteni sana.
Tunashukuru.